Ukiangalia eneo la Kigombe ni eneo ambalo limeathiriwa sana. Kuna shughuli za kibinadamu nyingi ambazo inaonekana zinaathiri nyasi bahari na mazingira ya eneo la Kigombe. Kwa maana ya shughuli ya kuwa na boti zile ambazo wavuvi wanazisukuma kuelekea baharini zinaharibu nyasi bahari, lakini pia kulikuwa kuna uharibifu mkubwa ambao ulifanyika kipindi cha nyuma wa matumbawe ambao umepunguza ile kasi ya maji. Kwa hiyo yale matumbawe yalivyokuwa yameharibiwa, nguvu ya maji ni kubwa sana ambayo inakuja inaathiri zile nyasi bahari kwa upande wa Kigombe. Ukilinganisha na upande wa Mwarongo, eneo la Mwarongo kule mbali kwa maana ya nje ya bahari, matumbawe kule inaonekana hajaharibiwa vizuri na yako vizuri, na kwa maana nyasi bahari ziko vizuri eneo la Mwarongo kuliko eneo la Kigombe ambapo kuna uharibifu mwingi umefanyika eneo la Kigombe. Kwa maana hiyo basi kuna uwezekano au kuna namna ambayo inatakiwa ifanyike ili kuweza kudhibiti mazingira ya Kigombe ili kusiendelee tena uharibifu wa nyasi bahari. Kwa maana ya kuongeza matumbawe eneo la mbali ili kupunguza ile kasi ya maji ambayo inakuja kuharibu nyasi bahari kwenye eneo la Kigombe. Ushauri wangu mkubwa ni kwamba kupunguza, kutoa elimu kwanza kwa wale wavuvi ambao wanapaki boti zao pale, wakati maji yametoka wasiziburuze, wasubiri mpaka maji yajae ambayo itafanya zile boti zielee ili waweze kwenda maji marefu na kufanya shughuli zao za uvuvi kuliko kuanza kuburuza kwenda katika sehemu ambapo ni maji marefu.